Ya familia yetu, tuwe na kizazi ambacho kitatupelekea kuwa na taifa bora. Tunapogusa mada ya ukatili, tunahusisha moja kwa moja na familia zetu, tukiamini kabisa ukatili mwingi unafanyika kwenye mazingira ya familia zetu. Moja, yawezekana ni kukengeuka kwa maadili ambayo yapo kwenye familia zetu. Maadili yamepungua sana, uadilifu umekuwa mdogo kuliko kitu kingine chochote. Tulishazoea zamani, sasa mimi sio mtu wa zamani, lakini nimekaa kidogo zamani zamani, na miaka yangu kadhaa sio mbaya, nina picha picha ya zamani zamani fulani. Hata wakati TV zinaingia, sidhani kama watoto walikuwa wakiangalia kila kinachoonekana kwenye TV. Lakini leo hii ukija kuangalia kwenye mazingira yetu ya nyumbani, watoto wanaangalia vipindi vyote, hata visivyokuwa na umri wao. Na baba na mama wameachia watoto wanaendelea tu, hakuna kucontrol, hakuna kuwazuia chochote kwamba wao waendelee kuangalia. Watoto wanajifunza mambo ambayo na wao wanatamani kuyafanya. Sasa mtoto huyu anakwenda kuyafanya na nani? Na anapojifunza kuyatamani kuyafanya, mtoto huyu anachukua mafundisho yapi na lipi ambalo linakuwa ni kizuizi kwake kutokuenenda kuyafanya mambo hayo. Kwa watoto wamekuwa wameingia kwenye mikumbo kwa sababu ya lifestyle ambayo tunaishi nayo sisi kwenye familia zetu. Tumeacha kuwa na mambo yapi ya kufanya na yapi sio ya kufanya. Mtoto anajifanyia yote, hata yale ambayo hayastahili kufanya. Mwisho wa siku tumekuwa na watoto ambao wanajaribu kila kitu kwa sababu ya vile wanavyoviona na wanavyovisikia kwenye TV au kwenye maisha ya kawaida. Lakini lingine, mzazi unazungumza nini wakati unapokuwa na watoto? Lugha zinazozungumzwa na wazazi kwa watoto zinapelekea ukatili wa namna tofauti sana. Kuna jambo kubwa sana wazazi tujikumbushe, na sisi ambao tumealikwa hapa, tunapokwenda kutoa elimu lazima tukatoe elimu. Tukitoka hapa tuwe na kitu ambacho tunakwenda kutoa elimu inayoeleweka. Unamwambia mtoto nini? Kwa sababu tuna imani moja ya kwamba mtoto huyu akijifunza nje ya mazingira ya nyumbani kwake, ya familia yake, ni rahisi mtoto kuacha kuliko akijifunza tabia fulani ndani ya familia yake. Mtoto akijifunza kutukana nje, akirudi ndani akikuta baba hatukani, ni rahisi kwa yule mtoto kuacha ile tabia. Lakini akijifunza matusi ndani ya familia, baba anatukana, mama anatukana, baba nguo zinabadilishwa hapo hapo, yaani hakuna mipaka, watoto yani wanaona kila kitu. Nataka niwaambie, mtoto huyu unamjengea usugu, kama kubadilika ni kazi sana. Utatoa lawama kwa wachungaji, utatoa lawama kwa mashehe, utatoa lawama sio kwa walimu, lakini asili ya mabadiliko yanayompelekea mtoto huyu kwenda kwenye ukatili, kufanyiwa vitendo vya ukatili, vinaanza ndani ya nyumba ambayo ni familia. Kwa hiyo kipengele cha maadili huwa ninakipa uzito mkubwa sana, hasa kwenye kulea watoto wetu. Sasa hizi watoto hawataki kabisa kuguswa wala kuona. Mtoto anaweza akaondoka nyumbani akaenda nje akakaa mpaka saa 2, saa 3 na hakuna kitu, hakuna mzazi anamgombeza, kawaida tu, sawa turudi, sawa kawaida. Kwa sababu mtoto siku hizi wana sauti kuliko hata wazazi, kiasi cha kwamba anakwenda huko anashida kwenye manyumba mabovu, anashida disco, anashida siku kwenye sikukuu gani kulikuwa kuna disco mpaka usiku, mzazi hagundui. Lakini mtoto anakuja ndani tayari amekutana katikati na watu wamemfanya vitendo visivyokuwa na bila aibu. Mtoto Binti yako ana miaka 4, hujawahi kuchukua hata siku moja muda wa kwenda kumuogesha na kumkagua mtoto wako. Kijana wako ana miaka kadhaa, hujawahi kuchukua jukumu la kwenda kumuogesha na kumkagua kijana wako kwenye mazingira ambayo unahisi kabisa huyu anaweza akawa amefanyiwa vitendo vya ukatili, ila ametishwa useme. Kwa hiyo anazidi kuharibika kila siku, na wanaofanya vitendo hivi ni watu wa nyumbani kwetu. Inawezekana ni mjomba, ni nani amekuja pale, ni kaka sio amekuja pale. Zamani ilikuwa wakija watu hawa tunafurahi, lakini leo hii tunawapa uhuru na watoto wetu, na vitendo vinafanyika kwenye vitanda vyetu na kwenye makochi yetu na ndani kwenye vyumba vyetu. Pia ni jambo muhimu sana kwenye kuhakikisha kwamba tunamaliza ukatili wa kijinsia. Mimi kama baba, wewe kama mama, chukua jukumu lako kwenye familia yako kuhakikisha kwamba unajenga misingi ya watoto wako kutambua na kufahamu kipi cha kufanya na kipi sio cha kufanya. Asante sana.
Unajua, mtoto asiwe wazi sana au asiwe huru sana kwa familia. Yaani kwamba zamani unasema chumbani pale ni kwa baba, yaani unapaogopa, yaani unapita unajua pale chumbani kwa baba. Lakini sasa hivi mtoto chumbani kwa baba ni sehemu ya kwenda kurukaruka. Pia tunataka kwamba ile mtoto asijisikie vibaya. Mtoto asijisikie vibaya, yeye ni nani? Unajua kuna malezi mengine hayana maana. Mtoto asijisikie vibaya, utamtoa, utafanya vipi? Lakini kumbuka wewe mzazi, kuna kupanda na kushuka. Kuna siku utakwama, mtoto wako